Lilikuwa limezama nyuma ya majengo ya kifahari ya Kawe, Dar es Salaam, yakitengeneza kivuli cha kutisha juu ya bahari ya Hindi. Usiku huo ulionekana wa kawaida kwa wakaazi wa eneo hilo, lakini katika ulimwengu usioonekana kwa macho ya kawaida kulikuwa na mabadiliko makubwa. Katika pango la siri chini ya mti mkubwa wa mkuyu ulio Kawe, alikaa jini mwenye nguvu na maarufu katika ufalme wa kijini, aitwaye Zarina. Zarina alikuwa malkia wa himaya ya kijini iliyoenea sehemu za pwani, kutoka Kigamboni hadi Bagamoyo. Himaya yake ilitambulika kwa amani hadi pale mwanadamu mmoja, mchawi aliyekuwa akiitwa Bwana Mbaraka, alipovamia na kusababisha machafuko makubwa. Bwana Mbaraka alikuwa mchawi wa miaka mingi aliyekulia katika maeneo ya Tandale, Dar es Salaam. Uwezo wake wa kichawi ulimfanya awe mtu wa kutisha, huku akiheshimika na kuogopwa na wanajamii. Siku moja, akiwa katika harakati zake za kuongeza nguvu za kichawi, Mbaraka alifanya tambiko la giza lililomruhusu kufungua lango kuelekea ulimwengu wa kijini. Katika uvamizi huo, Mbaraka alimteka Zahara, binti mrembo wa Zarina, ambaye alijulikana kwa urembo wake usio wa kawaida. Zahara alichukuliwa kwa nguvu na kufungwa katika himaya ya Mbaraka kwa minyororo ya kichawi. Licha ya Zarina kujaribu kutumia uwezo wake wa kijini kuokoa binti yake, nguvu za Mbaraka zilikuwa kubwa sana. Mwezi mmoja baada ya Zarina kushindwa kumtoa Zahara mikononi mwa Mbaraka, aliamua kulipiza kisasi kwa njia ya kipekee. Hakutaka kulenga Mbaraka moja kwa moja, kwani alijua angehitaji muda zaidi kujikusanya nguvu za kumwangusha. Badala yake, alilenga kulipiza kisasi kwa wanaume wa Dar es Salaam, akiamini kwamba tabia ya uchoyo na tamaa ya wanadamu wa kiume ndiyo iliyomfanya Mbaraka kupata nguvu za kuangamiza ufalme wake. Zarina alijibadilisha kuwa mwanamke mrembo wa kupindukia, akichukua umbo la mwanadamu lililokuwa na uwezo wa kumvutia mwanaume yeyote. Alijipa jina la Zuhura na akaanza kutembea mitaa ya Dar es Salaam, haswa maeneo ya Kawe, Masaki na Sinza. Zarina alijua kwamba tamaa ya wanaume ilikuwa udhaifu wao mkubwa. Alianza kuwatokea wanaume waliokuwa wakijivunia mali zao, ubabe wao, au waliodhani wangeweza kumiliki kila kitu. Alitumia urembo wake wa kijini kuwavutia, na kila mmoja aliyefanikiwa kumnasa alikufa kifo cha kutisha. Mmoja wa wahanga wake wa kwanza alikuwa mfanyabiashara maarufu wa Kawe, Barua Pe Oneno C. Juma. Zarina alimfuata Juma katika mgahawa mmoja maarufu eneo la Mikocheni na kumsihi ampeleke nyumbani kwake. Juma, akiwa amelevya na urembo wa Zarina, alikubali mara moja. Walipofika nyumbani kwake, Zarina alijibadilisha ghafla kuwa jini mwenye sura ya kutisha. Akatoa sauti ya kutetemesha dunia na kumwangamiza Juma kwa moto wa kijini. Mwili wa Juma ulipatikana kesho yake ukiwa umeungua, lakini haukuonyesha dalili za moto wa kawaida. Hofu ya enea jijini. Vifo vya wanaume vilianza kuongezeka jijini Dar es Salaam, haswa maeneo ya Masaki, Kawe na Mikocheni. Kila mwili uliopatikana ulikuwa na alama ya ajabu ya miale ya moto na ngozi iliyonyauka. Polisi walijaribu kuchunguza, lakini hawakuweza kupata ushahidi wowote wa kimantiki. Wananchi walizidi kuishi kwa hofu, wakiamini kwamba kulikuwa na nguvu za giza zinazotafuna jiji hilo. Katika juhudi za kusimamisha mauaji, kundi la wachawi wa Kizaramo kutoka Bagamoyo lilianza kuchunguza matukio hayo. Waligundua kwamba mauaji yalikuwa yakifanywa na jini mwenye hasira, lakini Zarina alikuwa mjanja sana. Hakuwahi kuacha dalili zozote za mahali pa kujificha kwake. Hata hivyo, waligundua kwamba lengo la Zarina lilikuwa ni kuvuruga jamii ya wanaume wa Dar es Salaam ili kumlazimisha Mbaraka kutoka mafichoni na kumrejesha Zahara. Baada ya miezi kadhaa ya Zarina kuendesha kisasi chake, Mbaraka aliamua kuibuka na kumkabili Zarina. Walikutana eneo la Coco Beach usiku wa mwezi mpevu, mahali ambapo Zarina alifanya tambiko lake la mwisho la kuchoma maiti za wanaume waliouawa. Mapambano yao yalikuwa ya kutisha, yakiunganisha nguvu za giza za kijini na uchawi wa kibinadamu. Mwisho wa mapambano hayo, Zarina aliweza kumzidi nguvu Mbaraka na kuvunja minyororo ya kichawi iliyokuwa imemfunga Zahara. Hata hivyo, Zarina aliamua kumpa Mbaraka adhabu kali. Hakumuua, bali alimfanya aishi na laana ya kupoteza nguvu zake zote za kichawi milele. Baada ya kumwokoa binti yake, Zarina aliamua kurejea katika himaya yake ya kijini, akiapa kuto kujihusisha tena na masuala ya wanadamu. Hata hivyo, historia ya mauaji ya wanaume wa Dar es Salaam ilibaki kuwa simulizi maarufu, ikihusishwa na nguvu za giza ambazo wachawi na majini walileta katika jiji hilo. Baada ya kumwokoa binti yake Zahara, Zarina alirudi katika pango lake la Mkuyu eneo la Kawe. Ingawa alikuwa ameridhika kwamba binti yake yupo salama, roho yake haikuwa na amani kabisa. Uharibifu aliofanya Dar es Salaam uliacha alama, si tu kwa wanadamu, bali pia kwa ulimwengu wa kijini. Wazee wa kijini walimwita katika baraza maalum, wakimkemea kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya binadamu. Ulipaswa kulenga mchawi mmoja, si kuadhibu kizazi kizima cha wanaume, Alisema mzee mmoja wa kijini aliyekuwa akiheshimika sana kwa hekima yake. Haki ya kweli inapatikana kwa busara, si kwa kisasi cha kiholela. Zarina kwa mara ya kwanza alikiri makosa yake. Alieleza jinsi maumivu ya kumpoteza Zahara yalivyomfanya ashindwe kudhibiti hasira zake. Hata hivyo, wazee hao walimpatia adhabu. Alipaswa kubaki mbali na dunia ya wanadamu kwa muda wa miaka 100, akiishi kwa utulivu katika mipaka ya kijini pekee. Baada ya kumaliza nguvu za kichawi za Mbaraka, Zarina hakumuua kama alivyoweza kufanya. Badala yake, alimrudisha Zahara katika ulimwengu wa wanadamu kwa muda, akiamini kwamba alikuwa na nafasi ya kujifunza jinsi ya kuishi kati ya wanadamu na kuelewa mapungufu yao. Zahara alipelekwa Bagamoyo, mahali ambapo alikuzwa na familia ya wachawi wa Kizaramo walioahidi kumlinda. Zahara alikuwa mwanamke wa ajabu, mwenye hekima kubwa na uzuri wa kuvutia, lakini kila mara alihisi kutoelewana na wanadamu waliomzunguka. Alijaribu kujenga maisha mapya, lakini hofu ya ndani kuhusu yale aliyoshuhudia akiwa chini ya utawala wa Mbaraka ilimfanya awe mwenye tahadhari kupita kiasi. Wakati huo huo, wanadamu walianza kupona jeraha la hofu waliopata. Maeneo ya Kawe, Masaki na Sinza yalirejea katika hali ya kawaida, lakini simulizi za Zarina na vifo vya wanaume bado zilizungumzwa vijiweni kama hadithi za usiku. Wazee wa mtaa walitumia simulizi hizo kuwaonya vijana kuhusu madhara ya tamaa na uchoyo. Hata hivyo, katika kona za jiji la Dar es Salaam, nguvu mpya za giza zilianza kuchipuka. Wachawi waliokuwa wakimfuata Mbaraka walikuwa wakitafuta namna ya kumrudisha katika hali yake ya awali. Walikusanya mabaki ya uchawi wake na kufanya tambiko kubwa katika maeneo ya giza ya Tandale. Tambiko hilo liliitwa Kurudi kwa Mfalme na liliwalenga kurejesha nguvu za Mbaraka, huku wakiahidi kisasi dhidi ya Zarina na familia yake. Habari za tambiko hilo zilimfikia Zarina kupitia upepo wa kijini uliokuwa unasambaza sauti za faragha za wachawi. Ingawa bado alikuwa chini ya adhabu ya kutotembelea ulimwengu wa wanadamu, alihisi lazima aingilie kati. Hakutaka nguvu za giza za Mbaraka ziwe tishio tena kwa ulimwengu wake au ule wa wanadamu. Zarina alimtuma Zahara kama balozi wake katika ulimwengu wa wanadamu. Zahara akisaidiwa na wachawi wa Kizaramo waliokuwa waaminifu kwa Zarina, alianza safari ya kuwasaka wachawi waliobaki wa Mbaraka. Hii ilikuwa kazi ngumu, kwani wachawi walikuwa wamejificha katika maeneo mbalimbali ya jiji. Kila mmoja alikuwa na silaha za kichawi na tamaa ya kulipiza kisasi. Wakati Zahara akifanya kazi hiyo, Zarina alijitahidi kuimarisha nguvu zake ndani ya ulimwengu wa kijini. Alijifunza uchawi wa zamani uliokuwa umefungwa kwa vizazi na kujiandaa kwa vita vikubwa vilivyokuwa vinakaribia. Usiku mmoja wa kutisha, wachawi waliokuwa watiifu kwa Mbaraka walifanya tambiko lao la mwisho katika eneo lenye miti ya ajabu karibu na Pugu. Tambiko hilo lilifanikiwa kwa kiasi fulani na Mbaraka alirudi, ingawa hakuwa na nguvu zake zote. Hata hivyo, walikubaliana kwamba walihitaji kumteka Zahara ili kumalizia tambiko hilo na kurejesha utawala wa giza. Zahara, akiwa na ujasiri na hekima aliyopewa na mama yake Zarina, aliongoza kikundi cha wachawi wa Kizaramo kupambana na kundi la Mbaraka. Mapambano hayo yalitokea eneo la Pugu, huku dunia ikitetemeka kwa kishindo cha nguvu za kichawi. Mwisho wa mapambano, Zahara alifanikiwa kumaliza nguvu za Mbaraka kwa kutumia silaha ya kijini aliyopewa na Zarina. Mbaraka alifungwa milele katika ulimwengu wa giza na wachawi wake waliobaki walitawanyika, wakiahidi kutorudi tena. Zarina alipewa msamaha wa kurudi katika ulimwengu wa wanadamu, lakini alichagua kubaki katika ulimwengu wa kijini, akiapa kuilinda familia yake na ulimwengu dhidi ya hatari zozote za baadaye. Jiji la Dar es Salaam lilipata utulivu mpya, lakini simulizi za Zarina, Zahara na Mbaraka zilibaki kuwa sehemu ya hadithi zinazotajwa usiku kwenye vijiwe. Wananchi walijifunza kwamba tamaa, uchoyo na uchawi wa giza vinaweza kuharibu maisha, lakini nguvu ya haki na huruma daima hushinda mwishowe. Zahara aliendelea kuishi miongoni mwa wanadamu kama kiongozi wa kiroho, akihubiri amani na kuonya dhidi ya tamaa na matumizi mabaya ya nguvu. Asante kwa kufuatilia hadithi hii. Usisahau kulike na kukomenti na kusubscribe chaneli hii ili kupata hadithi tamu na mafunzo ya kimaisha. Karibu sana, tuonane tena wakati mwingine. Bye bye.